Mimi naitwa Kagoma Idi,
Naam.
alimaarufu ni mfanyabiashara wa mazao ya uvuvi Ziwa Tanganyika.
Ndio. Ndio.
Kuna malalamiko makubwa hapa ya wafanyabiashara wadogo wadogo kama hawa kina mama hivi.
Ndio. Mm.
Hawa kina mama, kuna jambo ambalo lipo kwa maafisa uvuvi ambalo wanatupa shida sana kishughuli.
Mm. Mm.
Leseni zinakatwa ni kama karanga vile, yani haimchagui mtu.
Mm. Mm.
Unamkuta mwanamama ana fungo kama hivi hizi, thamani yake shilingi 6,000, 8,000, 6,000 hapa 2,200.
Eh. Mm. Mm.
Analazimishwa kukata leseni sokoni, hauzi mpaka kate leseni.
Mm.
Sisi ni wakusanyaji, tunaponunua mzigo wetu tunauleta labda sanduku 5, 10.
Mm. Mm.
Hawa kina mama wanakuja pale, tunawapa mzigo wa shilingi 20,000.
Mm.
Kama ana 10,000 anatoa 10,000, anabaki anadaiwa 20. Ananunua mzigo wa shilingi 30,000, kama ana 20,000 anachia 20,000, anabaki na mdai. Kwa hiyo ile hela ambayo anaitoa ni kwamba mtaji haukizi, lakini huyo huyo akikutwa na afisa uvuvi anamkamata, anamtoza, anamwambia ufanye biashara mpaka ukate leseni.
Mm.
Mwanamama anakuwa na hela, anaamua kwa chezo mboga ifanye nini? Sababu leseni ni 13,500, mboga ni shilingi 6,000, anaamua kumwachia.
Ziende. Mm.
Kwa hiyo tunapata shida sisi. Kesho anakuja kwangu ya mwaka mmoja, anakuja kesho kukopa tena kwangu, ndio
Leseni ni ya muda gani? Sasa ngoja kabla hujamalizia, Jumatano ijayo nitakutana na hawa nyinyi viongozi wa masoko haya pamoja na wale wafanyabiashara wakubwa, lakini lengo langu ni kukutana na huyu afisa biashara wa kwenu, hata hawa watu wa maafisa uvuvi.
wa masoko, ndio sawa
Tutazungumza kwa pamoja na tutaona wapi kwenye changamoto ili tukwamuane, kwa sababu nia ni kuwanusuru pia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, serikali pia ipate mapato yasiyokuwa ya kufukuzana, yale ambayo yamewekwa vizuri.
sawa sawa, fukuzani, sawa,
Ndio maana nyinyi mnanifurahisha kwa sababu hatujawahi kuwa na mgomo sisi huku, tunasikilizana kwa sababu muda wote niko na nyinyi na tunakaribiana kila jambo, tunakwenda tunazungumza kwa pamoja.
tunasikilizana.
Kwa hiyo Jumatano tutaleta hayo mawazo kwa niaba ili tuweze kuyafanyia kazi.
Asante.